Mpendwa mtazamaji wa Darajani angependa kujua leo tunazungumza na nani na anafanya nini au anajishughulisha na nini. Karibu.
Kwanza nashukuru sana kwa kuongea na mimi leo. Pili, naitwa Tamari Official. Mimi ni msanii wa Bongo Movie. Natokea Kigamboni.
Okay. Tamari, unaweza ukatuelezea tu jina lako, yani Tamari maana yake ni nini?
Kiukweli siwezi kuielezea, lakini jina hili nilipewa na kiongozi wangu wa sanaa, ndo aliona jina bora kwake.
Oh. Kwa hilo ni jina la sanaa, sio jina ambalo ni linajulikana nyumbani au kwenye vitambulisho.
Yeah.
Okay. Mbali na sanaa unajishughulisha na nini?
Mi ni msusi, pia nafanya makeup hivyo.
Ehe. Kwa hiyo ni mdada wa saluni.
Yeah.
Inasemekanaga saluni kuna kuwaga na stori tu za umbea, mabwana, stori zingine mpaka mnaharibishana ndoa. Hii inakuwaje mpaka wanaume wengine wanakataza wake zao wasio wanahudhuria saluni?
Siwezi kukataa, ni kweli, kwa sababu saluni, unajua sio saluni, mimi nadhani ni sehemu yoyote ambao wanawake wanakutana zaidi ya wawili. Umbea ni lazima, ushauri wa kijinga ni lazima, ila kila mtu na akili yake. Kwa hiyo saluni umbea lazima, na sio saluni, sehemu yoyote ya mkusanyiko wa watu, hata wanaume wengine wa umbea.
Okay. Sasa inakuwaje sasa mpaka umbea unafikia mtu mnamharibia mahusiano yake? Ai,
Unajua, mimi nadhani kila mtu na akili yake. Ushauri, unapopewa ushauri unatakiwa usikilize mwenyewe, utafakari, uangalie, yani ujue kuchanganua. Lakini ukisema usikilize kila unachoambiwa, mwisho wa siku wewe utabeba vitu visivyobebeka.
gharama zako za chini kabisa, bei ya kusuka huwa unatoza shilingi ngapi?
Inategemea na nywele, staili gani unasuka, kwa sababu kuna mitindo mingi, lakini kima cha chini sana 150,000.
Serious?
Yeah.
Okay, sasa umesema unatoza shilingi 150,000. Ni aina gani ya watu ambao wanakuja kwenye saluni yako?
Ni watu wanaojiweza, kwa sababu saluni yangu sio ya kawaida. Kwa hiyo akiangalia tu anajua pale nikiingia lazima gharama zake zitakuwa sawa na hadhi yake.
Okay. Na kipi unachokipenda sana kwenye hiyo kazi sasa, ukiwa yani ukiwepo unasema yani mteja fulani akija anataka labda aina fulani ya kusuka, yani wewe huwa una enjoy yani.
Napenda sana knotless.
Okay. Ndo hizo not face ndo ndo nywele za aina gani yani?
Nikisema knotless kuna wengi wanaelewa, kwa sababu ni nywele ambayo inajulikana, kila mdada anaijua.
Okay. Na ofisini kwako una wafanyakazi?
Na watatu.
Wafanyakazi watatu. Na wote unawalipaje? Yani kwa mwezi, kwa wiki, na kama ni kwa wiki au kwa mwezi utuambie ni gharama yake shilingi ngapi unawalipa.
Huo ni mkataba mimi na wafanyakazi wangu, kwa hiyo siwezi kuelezea.
Lakini una wafanyakazi watatu.
Yeah.
Na utaratibu wa kuja kufanya kazi kwako unakuwaje?
Mi kwangu wanakuja kwa mwezi, lakini pia mi kwanza ofu yangu ni Jumatatu.
Sawa.
Kwa hiyo Jumatatu ndo hawaingii kazini na mi pia siingii, lakini siku zingine zote wanaingia kazini.
Ni kigezo gani ambacho unatumia kumwajiri mtu?
Sema ukweli, kwanza namfanyia lieso. Yaani namfanyia lieso kwamba akija pale nataka kuona anavyofanya kazi, ubora wake na uharaka wake, kwa sababu hata mimi pia sipendi kusukwa mtu anachelewa, mtu unakaa chini masaa 3, sipendi. Kwa hiyo ni hivyo tu, kama anaweza kazi basi.
Maana sasa hivi kuna vyuo vingi vya ususi, mapambo. Wewe utizami kwenye vyeti?
Hapana, mimi siangalii vyeti kwa sababu naamini wafanyakazi wazuri wengi hawana uwezo wa kwenda kusoma, na vipaji vingi watu wanazaliwa navyo. Hata mimi sikujifunza, kwa hiyo naamini hicho.
Kujifunza kwa maana ilikuwaje ukajua sasa? Ulijikuta tu unajua kusuka au?
Yaani mimi ni mtundu, mimi nilikuwa nikiingia YouTube nikiandika namna ya kusuka eboebo, ikija nikilala nikiamka, au yani hata nikifumba macho tu hivi nahisi kwamba nafanya. Kwa hiyo nikisuka watu wa kwanza, wa pili, watatu, kipindi kile nilikuwa nakusanya sana watoto mtaani. Na wasuka najua hivyo. Kwa hiyo sikwenda darasani.
Kwa okay, ila ndo umejifunza sasa kupitia kwenye YouTube kama hivyo ulivyosema. Tayari uko ni kujifunza.
Ndo nasema pia ni kipaji, kwa sababu kuna wengine wakiangalia hivi hawaelewi mpaka wafundishwe, mpaka mtu anaenda darasani. Kwa hiyo sichukulii vyeti vya kwenda darasani, mimi naangalia mtu anayeweza tu.
Okay. Changamoto za wateja unazokutana nazo ni zipi?
Kwa mimi kwa kweli, kwa changamoto pale sioni, kwa sababu mtu akija mimi anachagua nywele anaitaka, anatoa pesa, tunakubaliana kabla. Kwa hiyo analipia hela yangu na msuka anaondoka.
Kwa hiyo hamna kero yoyote wala changamoto yoyote.
Hakuna kero kwa kweli, na naipenda hii kazi.
Okay. Malengo yako wewe au matarajio ni nini?
Natamani sana kuwasaidia hasa watoto wa kike, kwa sababu tunapitia changamoto nyingi sana mtaani huko. Watu wanapitia changamoto nyingi sana naziona mtandaoni. Japokuwa mimi sijapitia hizo, lakini inaniumiza kama mtoto wa kike. Natamani sana ikifikia na uwezo nikawasaidia watu wanaoweza kujituma, kwa sababu unaweza kumsaidia mtu ambaye hajiwezi.
Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye anajielewa, ana nia ya kusaidiwa, anamwona kabisa huyu ana nia, ana msukumo. Natamani sana kuwasaidia, ikiwa kisanaa, ikiwa kiususi, ikiwa kiurembo, hata kucha.
Na swali nataka niulize kwenye mahusiano ya mwanamke na mwanaume, yaani wakiwa katika uchumba inawagharimu muda gani ili waweze kuoana au waishi kwenye ndoa?
Sijajua kwa muda gani, kwa sababu sina experience sana kuhusiana na masuala hayo.
Yaani una experience kivipi? Yaani hujawahi kuwa na mwanaume au yaani kusema una experience nataka nijue.
Mwanaume nilishawahi kuwa naye.
Okay. Sasa ile ilikuwaje kama yani ulishakuwa na mwanaume afu hujui, yaani hujawahi kuchumbiwa maybe au mkuwa kwenye mahusiano, yani sijaelewa hapo.
Kusema kweli, nimewahi kuwa na mwanaume na mahusiano yalikuwa ndo yanaanza.
Okay.
Lakini pia unajua mimi ni kipenzi cha sana sana cha mama yangu. Kwa hiyo mara nyingi sana kila ninachokifanya mama yangu anakuwa anakifahamu, huwa simfichi.
Sawa.
Kwa hiyo tulienda na yule kaka, lakini mwisho wa siku alikuwa ananiforce sana sana kufanya mambo yale ya kiutu uzima ambayo mimi nayasikia tu, sijui yanakuwaje, yani sijui kifupi. Kwa hiyo kutokana na hivyo alivyokuwa ananiforce, nikaona hapa sio sehemu salama. Ndio kisa cha mimi na yeye kuachana naye. Natoka hapo sijawahi kuwa na mtu mpaka sasa hivi.
Sasa ni kawaida kwa watu wenye mahusiano kufanya mapenzi. Sasa ilikuwaje ulikuwa unakataa?
Kufanya mapenzi?
Eh.
Mimi sijawahi sasa, yani nashindwa hata kuielezea kwa sababu sijawahi na sijui ni nini.
Yaani hujawahi kwa maana wewe ni bikira au
Mimi ni bikira, sijawahi kukutana na mwanaume kabisa.
kabisa? Una miaka mingapi hapo ulipo?
Na miaka 24.
Kwa hiyo ugomvi wa wewe na mwenza wako ulikuwa ni kwa ajili ya kutokufanya mapenzi na unajisikia comfortable.
Mimi najisikia amani, sina shida yoyote mwilini mwangu, yani sina shida ambayo inanisumbua.
Sasa utaweza kupata mwanaume kwa staili hiyo, kwa sababu raha ya kuwa na mwanaume ni kufanya mapenzi, mapenzi hivyo, yani ndo maana ya mahusiano.
Nikwambie kitu. Kipindi kile nilikuwa kwanza, tuseme age ilikuwa bado haijafika sijui au ndo utoto. Lakini kwa sasa hivi mama yangu pia ananiambia kwamba umekuwa mkubwa na natakiwa nipate mtu, yani vingi ananiambia. Kwa hiyo najiona kwa sasa hivi kwa umri nilokuwa nao naweza nikamudu hivyo vitu, lakini kwa kipindi kile nilikuwa naona kama ananikandamiza.
Kwa hiyo sasa huoni kama umechelewa, utakuwa umechelewa kujifunza, sababu sasa hivi una miaka 24, hujawahi kufanya mapenzi. Sasa huoni utakuwa mzito, yani utakuwa unaleta changamoto kwenye mahusiano. Yani mpenzi utakayekuwa naye utakuwa unampa shida, aanze tena kukufundisha wewe swala la mapenzi. Huoni kama utakuwa unamletea, yani unamletea maigizo, umri wako na matendo yako vitakuwa ni vitu viwili tofauti.
Unajua ukisema maigizo ina maana kama uongo. Mimi naamini kama ananipenda na akija kwenye maisha yangu akaona ukweli wangu, atanipenda na atanivumilia, kwa sababu ninachokiongea ni ukweli. Kwa hiyo na yeye atakapokuja kwenye maisha yangu ataamini kupitia, pengine kutokana na maumbile anayoniona anaweza haamini. Na kama anahisi nitamchosha basi asije.
Kwa sababu siwezi kuforce kuwa yeye anavyotaka. Mimi ndo niko hivyo na ndo nishaumbwa hivyo.
Wasichana wengi ambao ni bikra, wengi wakifanya mapenzi kwa siku ya kwanza huwa kuna maumivu wanayapata. Sasa wewe itakuwaje siku hiyo?
Sasa mbona unanitisha maumivu?
Nakutisha, huo ndo ukweli uliopo.
Lakini si wameamudu mpaka leo wanaishi.
Yaani mwanzoni unavyoanza inakuwa hivyo, lakini siku zinavyoendelea kwenda unasikia raha.
Na mimi nitavumilia kwa sababu ndo nishakuwa mwanamke, nitafanyaje sasa? Kama wenzangu waliyapitia na mimi nitapitia.
Kwani bi mkubwa hajawahi kukuelekeza situation kama hiyo inayomkuta mtoto wa kike?
Hapana, unajua mama na mtoto kweli tunaongea vitu vingi, lakini kuna vitu vile vya kiundani zaidi hawezi kufanya nini? Kunifafanulia kila kitu.
Lakini watoto wa kike huwa mnafundwa, mnaandaliwa jinsi ya kuwa na wanaume, baadaye hata atakapoolewa ujue namna gani unaweza kuishi naye.
Ukizungumzia kufundwa, sisi kwetu tunafundwa mara tatu.
Ya kwanza inakuwaje?
Unapovunja ungo, yani unapokuwa mkubwa pale unapopevuka, unafundwa. Pale unavofundwa ufundwi kwa mambo ya kikubwa tena. Unafundwa kuhusiana na ule wakati uliokuwepo nao. Unafundwa kuhusiana na usafi, kujistiri, heshima, hivyo. Kwa hiyo pia unapopata mchumba, utawekwa ndani pia. Utaelekezwa maana ya kwenda kuishi na nani? Na yule mtu. Tatu, utakuja kufundwa tena mara ya tatu unapopata ujauzito. Unapopata ujauzito utakuja kufundwa kuhusiana na kulea mtoto, mazingira ya mtoto, usafi, kila kitu. Kwa hiyo ni hivyo. Mimi kwa sasa hivi ninachokifahamu kuhusiana na hapa nilipo. Kuhusu mbele yangu sijajua.